Kwingineko ni kwamba muungano wa upinzani kwa mara nyingine tena umeapa kupinga uuzaji wa hisa za serikali katika kampuni ya Safaricom na ubinafsishaji wa rasilimali na kampuni za umma. Wakizungumza katika kikao na wanahabari hii leo, vigogo wa upinzani wamesema hatua hii ya serikali ni kinyume na katiba, kwani Wakenya hawakuhusishwa kikamilifu. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau ana mengi zaidi.
Kabla ya Wakenya kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri, muungano wa upinzani hii leo umezungumzia mustakabali wa kitaifa na kuonya kwamba hautamruhusu Rais William Ruto kuuza na kubinafsisha rasilimali na mali ya umma, kutia mikataba ya kimataifa bila kuwahusisha Wakenya.
The United Opposition therefore pledges that national assets belong to the people. They will never be sold without the consent of the people of Kenya, including Safaricom. Sovereignty and constitutional rule are not negotiable. This is what our forefathers fought for. This is why we are celebrating Jamhuri Day tomorrow. We will resist attempts to diminish our republic through Rutopreneurship, Rutobottomship, and Rutoism.
Take it very seriously. We stopped them when they're trying to auction JKIA, and we will stop them. We have also made it clear, if there be outsiders interested in buying off Kenyan assets without proper public participation, without we, the people, we are sending out a strong warning to them that those things will be countermanded. We will not allow this country to be auctioned.
Upinzani ukilenga darubini uuzaji wa hisa za kampuni ya Safaricom, mkataba wa ushirikiano wa afya kati ya Rais William Ruto na serikali ya Marekani, ubinafsishaji wa kampuni za Kenya Pipeline na KCB.
Any agreement with whomever on the face of the earth that purports to oust the jurisdiction of the Constitution of Kenya 2010 must be resistant, rejected, because it is unconstitutional ab initio.
Let William Ruto not cheat the people of Kenya that there is a problem of lack of unity in the country. All Kenyans are united against poverty, against suppression, against misappropriation of public resources, against sale of public assets. Those are the real challenges that face our country.
Ingawa hakuungana na wenzake, kigogo mwenza na naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i aliyekutana na jamii ya Wakuria nyumbani kwake Nyamira, akipinga uuzaji wa hisa za Safaricom na kuitaka serikali kuchapisha maeneo yote ya uchimbaji madini nchini.
Wizi huu unaonekana wazi, uuzaji wa Safaricom kwa kila mtu anaona. Hivyo ndivyo nchi hii inaendeshwa na wizi.
Upinzani vilevile ukimlenga mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon na mkurugenzi mtendaji wa IEBC Hussein Marjani kwa uendeshaji mbaya wa chaguzi ndogo hivi majuzi.
We are going to prosecute the chair of IEBC, private prosecution, along with Mr. Marjan. Take it seriously.
And we were on the ground with Honorable Panyako. We saw Nabii Nabwera leading these goons. We saw Stanley Livondo leading the goons. We saw former CS Sports, Rashid Echesa leading the goons. We saw Esther Muhanda, Women Rep Kakamega, distributing relief food, mattresses, blankets. All these are documented, and PSs, Beatrice Inyangala and others.
Apollo Kamau, TV47.